Nimeweka neno lako nisije nikakutenda dhambi, Mwenyezi Mungu. Amina.
Nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ee Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Unifumbue macho yangu, niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Roho yangu imepondeka kwa kutamani hukumu zako kila wakati. Umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Uniondolee laumu na dharau, kwa maana nimezishika shuhuda zako. Wakuu nao waliketi wakaninena, lakini mtumishi wako atazitafakari amri zako. Shuhuda zako nazo ndizo furaha yangu na washauri wangu. Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe sawasawa na neno lako. Nalizisimulia njia zangu, ukanijibu. Unifundishe amri zako. Unifahamishe njia ya mausia yako, nami nitayatafakari maajabu yako. Nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawasawa na neno lako. Uniondolee njia ya uongo, unineemeshe kwa sheria yako. Nimeichagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zako mbele yangu. Nimeambatana na shuhuda zako, ee Bwana, usiniaibishe. Nitakwenda mbio katika njia ya maagizo yako, utakaponikunjua moyo wangu.
Yeah. Yeah.
Ee Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitaishika hata mwisho. Unifahamishe, nami nitaishika sheria yako. Naam, nitaitii kwa moyo wangu wote. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Unielekeze moyo wangu na shuhuda zako, wala usielekee tamaa. Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa. Unihuishe katika njia yako, umthibitishie mtumishi wako ahadi yako nayohusu kicho chako. Uniondolee laumu niiogopayo, maana hukumu zako ni njema. Tamaa nimeyatamani mausia yako, unihuishe kwa haki yako. Ee Bwana, fadhili zako zinifinike na mimi, naam, wokovu wako sawasawa na ahadi yako. Nami nitajibu neno anilaumuye, kwa maana nalitumainia neno lako. Usiliondoe neno la kweli kinywani mwangu kamwe, maana nimezingojea hukumu zako. Nami nitaitii sheria yako daima, naam, milele na milele. Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako.
Amina.
Nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu. Nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda. Na mikono yangu nitainulia maagizo yako niliyoyapenda, nami nitazitafakari amri zako. Nikumbuke neno ulilomwambia mtumishi wako, kwa sababu umenitumainisha. Hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha.
Faraja yangu
Wenye kiburi wamenidharau mno, sikujiepusha na sheria zako. Nimezikumbuka hukumu zako za kale, ee Bwana, nikajifariji. Ghadhabu imenishika kwa sababu ya wasio haki, waiachao sheria yako. Amri zako zimekuwa nyimbo zangu katika nyumba ya ugeni wangu. Wakati wa usiku nimelikumbuka jina lako, ee Bwana, nikaitii sheria yako. Hayo ndiyo niliyokuwa nayo, kwa sababu nimeyashika mausia yako.
ndio nilikuwa nayo, sababu nimeshika mausia yako.
Bwana ndiye aliye fungu langu, nimesema kwamba nitayatii maneno yake.
Bwana ndiye aliye fungu langu, sema kwamba nitayatii maneno yako.
Nimekuomba radhi kwa moyo wangu wote, unifadhili sawasawa na ahadi yako.
Omba radhi kwa maneno. Amina.
Nilizitafakari njia zangu, na miguu yangu nalizielekezea shuhuda zako. Nalifanya haraka wala sikukawia, Uyatii maagizo yako. Kamba za wasio haki zimenifunga, sikuisahau sheria yako. Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Mimi ni mwenzao watu wote wakuchao, na wale wayatiio mausia yako. Bwana, dunia imejaa fadhili zako, unifundishe amri zako. Umemtendea mema mtumishi wako, ee Bwana, sawasawa na neno lako. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeyaamini maagizo yako.
Nifundishe akili na maarifa.
Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini